Hapa usizubae. Kwanza kushiriki hapa ni tendo la competition kubwa sana. Yaani inahitaji uombe kazi masaa sijui masaa mangapi. Yaani sio nadhani ndio kubembeleza hapa ukija hapa. Kwa kuweza kutulia ni moja, tunakuangalia unafaa kukoroga.
Ameshakuja wa kike na wa kiume, tunataka wawili, wa kike na wa kiume, wakifanya kidogo alafu tunabadilishana na wenyewe wanapumzika, wanakuja wengine.
Ameshakuja eh, eh. Kila mmoja aguse.
Kwa maana ukijaa hapa katikati wengi, huku pembeni watakuwa hawaoni.
Ya.
Naomba maji, tuze pale tupate maji.
Maji ima. Maji.
Huwa tunashauriwa kutumia distilled water, lakini upatikanaji wake hatuna mashine za kuyapata kuyatengeneza haya distilled water.
Maji ya
Kwa hiyo unaweza kutumia maji ya kawaida, ila yawe masafi, umeyatuliza, yamepoa, yani yametulia, ni masafi, yako vizuri, unaweza kuyatumia. Ameuliza hivi, tunaweza tukatumia maji yoyote au? Nikamwambia kwamba maji yanayotakiwa ambayo hizi formula kwa walioanza ni wenzetu wa nje, si ndio? Mitambo kule inapatikana ni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wanatumia maji distilled water, lakini distilled water ni maji ambayo yamechujwa yakatolewa ule mvuke, si ndio? Ila nia ya kutengeneza hivyo ni kutunza isiharibike. Hiyo yaani ukitengeneza lotion isiharibike, isiingie wadudu, isifanyeje. Unaweza kutumia maji haya ya kawaida, lakini unayachemsha. Mtaona tutakapochemsha mpaka kufika joto la 70. Hili joto la 70 haliruhusu virutubisho kufa, lakini wao bakteria vidubwili haviishi. Kwa hiyo unatengeneza unapasha moto kufikia joto la 70, na joto la 70 tutalimonita kwa kupitia hii infrared thermometer. Hii infrared thermometer tutamonita hilo joto, likifika tu 70 tunaibua. Sawa? Maji ya kawaida sio ya chumvi. Maji mazuri ni haya ya kawaida ya DAWASA.
Alafu usianze kuogopa, hivi vinauzwa tu kwa gharama ndogo tu. Ndio mashine unakuwa nazo, unamulika tu hapo unaona joto lako. Sio mpaka unaweka kidole. Vinauzwa tu, tutawaambia vinauzwa bei rahisi kabisa.
Kuna duka liko Kariakoo nimelipata juzi, wanauza 40,000, nitawapa namba.
Kariakoo 40, mzani huu 15,000 20.
10,000 lipo duka, nitawapa namba.
Unaona sasa kumi kumi. Hata jikoni uwe na mzani kama huu. Unapima, ujue jiko nao ni chemistry. Kwamba lita 2 za maji chumvi gramu 3.
Uhamisha hivi kule.
Siku kila siku hivyo hivyo. Hauwezi kukosea kosea. Leo gramu 10, kesho 20, siku nyingine unalamba kumbe ulikula tikiti, kiwanda kinatoka. Kikitoka hapo kinaenda nyuma ya nyumba. Mimi ndo mdau wa viwanda vya namna hiyo. Unaanzia jikoni unatoka unaenda kwenye varanda ile baraza. Kutoka kwenye baraza ndio kiwanda mnachoona cha bidhaa zote. Nimeanza Mungu shahidi na video shahidi. Mimi huwa nachukua sana matukio. Tunapika hivi tunaopika kibarazani. Sasa hivi kuna majengo. Hapo sio pale, sio kwenye kiwanda hiki. Kipo Mwendapole nyumbani. Nikitoka kiwanda, nikikata kona kiwanda. Kwanza kiwanda kinaanzia kitandani. Sisi tunazalisha watoto. Huyo watu wanadhani viwanda ni vitu vya ajabu. Au kiwanda kilianza na Mungu. Tena ilianza kwa maneno na iwe miti. Ikawa nini? Ikawa miti. Sasa wewe unaogopa nini kuzalisha? Unataka kuzalisha, yaani uvivu wa kufikiri. Ndio watu wanataka kuajiriwa.
Natumia kijiko kwa ajili ya kuchotea.
Mama, chukua kitu ukae hapo
Alafu hiki kitapimia milzi.
Chukua kitu.
Alafu kikombe hiki ni cha lita 1, kina namba.
Tapimia maji, tutamonita kwa kupitia infrared thermometer, lakini tutatumia mwiko kukorogea, sufuria ya kupashia moto. Hivi ni vitu vya kawaida kabisa, unavyo pale jikoni kwako, unaweza ukatumia kwenye kiwanda chako kidogo. Hatua ya kwanza ni kupima maji. Ile sufuria iliyokwenda kusuuzwa iko wapi? Leta kiberiti. Ameenda kuleta. Haya, kwa kutumia hiki kikombe cha lita 1 tunapima maji lita 9. Maji hayo hapo, chota maji lita 9 weka pale kwenye sufuria. Hatua ya pili sasa ni kuweka vile vitu vyote vya phase A, ambapo namba 1 kwa maji, tushaweka maji. Namba 2 inakuja aloe vera gel. Aloe vera gel hizi hapa, hiyo ni gramu 200. Hiyo gramu 200. 400 uzito wa kopo hapa tumepima pamoja na kopo lake, kwa hiyo lazima izidi 200. Ehe, haya, kwa kuwa na kijiko hiki weka huko kwenye maji. Pakua zote weka. Haya, inayofuata ni asali. Chota chota weka. Sasa hii asali ina vidudedude vyeusi humu. Kwa hiyo tutaipima kwenye hichi kikombe, alafu tutaikoroga kidogo na maji, alafu tuichanganye, kwa sababu hatutakuwa na chujio, ili hivi vyeusi visiingie. Mama, njoo upime. Sasa jinsi ya kupima kwenye mzani, wale ambao hawajakuwa na uzoefu, ukishaweka chombo hiki kwenye mzani, ili usipime na hiki chombo, unaweka alafu unahakikisha kwamba hapa inasoma 0. Kwa hiyo chochote unachoanza kupima ndicho cha kwanza kupima, hakuna uzito mwingine ambao umo ndani yake. Kwa hiyo pima hapo 446. Tuko sawa kwenye maandishi yenu? Sasa chota maji kidogo, chota haya ya koroga koroga, uchanganye yainike, alafu hizi hawa nyuki wabaki chini. Unaweza kutumia chujio la namna hii.
Usipasue. Kiwandani unapaswa kuwa na chujio ili kuchuja. Chota kidogo maji, endelea kumimina humo. Angalia au nyuki basi. Tayari, acha imalizike. Haya, hatua inayofuata, wakati endelea kuchuja, tunapima glycerin. Pita hivi, usimame kwa huku chini. Umetoa uzito, glycerin hii hapa. Haya, pima kwa 700. Endelea kupima na somo. Taratibu, nenda taratibu. Basi. Haya, hiyo nayo tunaweka hapo kwenye maji. Maji yetu yanaendelea kupata moto. Haya, nini kimebaki kwenye awamu ya kwanza? Vimeisha. Hapa sasa, ina maana hapa tunachofanya ni kuyamonita sasa maji yafikie digrii 70, basi tunayaipua tunaweka pembeni, alafu tunapasha, yani tunayeyusha vitu vya mafuta. Sasa wakati maji yetu yanaendelea kupata moto, naomba turudi sasa kwenye vitu vya mafuta tuendelee kuvipima, ili tukiipua tu hapo tunaweka vya mafuta. Sawa? Sufuria hiyo hapo ihakikishe kama iko safi. Iko safi. 496 haijafika 500 wakati wameniuzia 500. Haya, tunataka 476. Kwa hiyo 496 toa 476 ni ngapi? Wanahesabu 20, si ndio? Haya, toa 20, ingine weka kule kwenye sufuria. Tunapima 200. Najua kama yamefika au hayajafika. Yakifika 70 utaona kwamba yamefunga, yani yamefunga juu, haijatimuka tu ile kuchemka, lakini yameshafunga vizuri hapo juu. Haya, pima sesame yenyewe, pima 200. Ule mkasi, mwenye mkasi, mwenye mkasi. Sesame pia ni 200.
67.3. Sasa ukiyafunika unaweza ukapitiwa ukakuta yameshapita. Haya, pima Pola Wax. Pola Wax ni 476. 68.1. Hiyo weka yote, weka yote hiyo kwa sababu ni 476. Kwa hiyo mimina yote, alafu inaofuata ndio itabaki kidogo. 76 kwenye 500 inabaki ngapi? Kwenye 500 toa 476 inabaki ngapi? Haya, punguza hiyo 24 ingine mimine. Punguza 24. Utaweka kwenye mfuko mmoja wapo. 69.6. Hapa sasa tunakaribia cha kuipulia, tafuteni kitu cha kuipulia, haitachukua muda, itakuwa tayari. 71.5, naomba tuipue. Usizime, punguza tu jiko, tunaweka mafuta. Kwa usizime. Ipua kwanza sufuria. Hela, badilisha, bandika sufuria. Sasa hebu sasa huo mwiko uendelee kuyakoroga yapoe. Kikombe cha kuchukua chote. Pima salisiliki. Ukimaliza utamimina vyote jikoni. Na hii hapa ni yote 100. Hebu weka hapa kama inafika au imezidi.
Koroga mafuta au sogeza hivi.
Mimina yote.
Nakoroga hivi.
Koroga hiyo maji. Mimina yote. Shika kijiko iyeyuke iishe. Haya, hapa vitu vyetu vyote vya sehemu A tayari tumesha vipasha moto, tumeweka pale, maji yanaendelea kupoa. Alafu na hivi vingine tunayeyusha. Hivi havihitaji joto lifike kiwango fulani, likiyeyuka tu basi tunatoa. Sasa yale maji yanapaswa yapoe, yashuke chini ya 50. Kwa hiyo yakiwa kwenye joto la 40 ndipo tunachanganya sasa A na B. Sawa eh? Kiyeyushe kijiko hapo kwenye mafuta kidogo. Kijiko kishusha shusha yote. Kakoroge ishuke shuke yote.
Na ni zoom namna hii. Kwamba ndio engineer mwenyewe.
Hapo kama ni nyumbani kuna haraka, unaweka tu pembeni yanapoa, alafu haya huko yanayeyuka, unachanganya. Una vyombo vikubwa, unaweza ukakalisha hiyo sufuria juu ya beseni au kile chombo ulichoyeyushia ukakalisha kwenye chombo Chenye maji basi yanapoa, yakifika lile joto linalotakiwa unachanganya. Nao yakishayeyuka tu, mafuta yameyeyuka na hizi punje punje zote zimeyeyuka, basi tunaipua nayo yashuke yawe chini ya 50, alafu tunachanganya. Haijalishi iko 47, 48, unachanganya, lakini iwe tu imekuwa chini ya 50. Sasa wakati tu haya maji yakiendelea kupoa, tutatengeneza bidhaa nyingine ili tuokoe muda. Sawa? Tunaweza kukoroga sabuni alafu tukaendelea kuimimina kwa sababu haichukui muda. Tutarudi tukute haya maji yameshapoa, yamefikia kiwango ambacho naweza tukachanganya, na hata kama atakuwa ameshuka labda digrii kidogo, tutapasha moto tena. Sawa? Haya, basi zima jiko hilo, hivyo vinamalizikia kuyeyuka na huo moto wa mafuta. Kaka, msaidie mama kuzima. Yatayeyuka tu na mafuta hapo. Endelea kukoroga koroga tu vichanganyike vizuri, vimeyeyuka vyote basi. Si vimeyeyuka, vinaendelea kuyeyuka. Haya. Sasa nyinyi mliokuwa awamu ya kwanza, Mungu awabariki. Mrudi mpumzike, waje wengine. Baada ya kuwa tumepaka, hatua ya kwanza kabisa maandalizi ya utengenezaji wa sabuni, tunapaka hizi moldi ambazo ndizo tutakazomiminia sabuni yetu. Yaani haya ndio maumbo ambayo sabuni yetu itatoka ikiwa na umbo hili hapa. Kwa hiyo unayapaka mafuta au unapuliza alcohol ili kuzuia sabuni ising'ang'anie kuja kuitoa kesho, kwa sababu hatua ya kwanza tukishaikoroga, tukimaliza, tukishaimimina, sasa kitakachofuata ni kuiacha saa 24. Ikishapoa imeganda, tunaitoa kwenye hizi moldi, inakaa kwenye joto la kawaida kwa siku 14 ndio itumike. Tusitengeneze sabuni kesho na kutumia kesho.
Ile lai inakuwa haijaisha. Na kama umewahi kununua sabuni ukasikia inakuchoma choma, ni kwamba wanashindwa kuvumilia kusubiri siku 14. Lakini sisi tumesema kwamba ni watumishi wa Mungu, tunaishi kweli, si ndio? Kwa hiyo tufanye kweli ituweke huru. Tukitengeneza sabuni yetu iache siku 14. Ikishakuwa tayari utakuwa hata na ujasiri wa kumuuzia mtu yoyote, kwa sababu unajua kwamba sitapata malalamiko. Hatua inayofuata sasa ni kuikoroga. Tulishaandaa ndoo. Sasa je, tunaweza tukapata umeme extension tukapata kukorogea kwenye mashine fundi mitambo, tunaweza kufanikiwa hivyo? Vidimbwi, sehemu ambayo mafuta yatatuama kama kidimbwi, ina maana pale caustic haitatosha kutengeneza uwiano wa kufanya sabuni igande. Kwa hiyo sabuni itatoka kesho ikiwa ina sehemu ambayo bado ina unyevunyevu, ina ubichibichi, na wakati mwingine inakuwa laini kabisa, haikomai. Kwa hiyo hakikisha umepaka, sio kumimina, na unaweza ukapaka ukimaliza ukayamwaga, ukaona hakuna yaliyotuama. Haya, tumepata extension eh? Hata hapa tu tutafanyia, tuweke hapa juu eh. Ngoja hapo, alafu tukihitaji kukoroga tunashusha chini, tutashusha. Ishike mafuta, tutatumia yote. Hatua inayofuata sasa ni kuweka mafuta kwenye chombo cha kukorogea. Chukua mafuta lita zetu zote mbili, mimina hapa. Mafuta ya mise ndio tunayotumia leo. Haya, hatua inayofuata ni caustic, lakini kabla ya kuweka caustic, ifungue tu iandae. Tunaanza kuweka sasa vile zile dawa zetu ambazo tulizijifunza. Kwa hiyo tutapima hizo dawa kupitia hapa. Black seed hii hapa, kisha haya ni manjano. Kwa hiyo manjano tunapima gramu 20, pima.
Hii ni mimine hii.
Haya yamepungua. Haya
Haya. Kwa hiyo hii naweka
tunarudisha. Hii tumeshatoa uzito, pima nyingine hii gramu 20 habati soda, weka hapo hapo, shatoa hapa iko zero.
gramu 20. Naweka hapa hapa.
Haya, Ya mlonge,
Aina ya
mafuta ya mlonge 20, mimina hapa.
nimimine humu.
Hii neem oil ni mafuta ya mwarobaini na yenyewe mils 20, mils 20 sawasawa na 1%. Ongeza kidogo, ongeza kidogo kwenye mstari, mimina. Haya, mafuta ya ubuyu na yenyewe anamimina. Ongeza. Haya, tunapima perfume. Perfume tumeweka rose one. Ongeza ni 40. Haya, hapa tumeshaweka michanganyiko yetu yote. Kuna kilichobaki? Vyote sawa eh? Haya, weka vizuri, hizi weke chini, tupatie nafasi. Haya, iliyobakia sasa ni kuweka caustic na kukoroga. Kwa hiyo hapa sasa ndio tunashika hii mixer yetu ndogo, kwa sababu tunakoroga kitu kidogo, tunaendelea. Wakati nakoroga, wewe unaweka caustic. Subiri changanyike kwanza vizuri ya kwanza. Aweka caustic kidogo kidogo, isiungue. Unaendelea kukorogeka.
Tumepata rangi kwa kupitia black seed na manjano, lakini unaweza kuweka rangi ya kuongeza kama unataka, utaki kuweka manjano ya kupe rangi, unaweza kuweka rangi ya kuongeza tu, rangi ya dukani utakayoichagua, kijani, njano, pinki, kulingana na wazo lako jinsi lilivyokuja. Kwa hiyo sio lazima hii kutokea kwamba lazima usilime na kijiko, si ufanyeje, unakikoroga unatoka tu uji mlaini, alafu unamimina kikijaa, unahama, unamimina kikijaa, unahama kwenye kingine, hivyo mpaka unamaliza. Hii ni kwa sababu mafuta yamepata ubaridi. Kwa hiyo wakati wa kuandaa mafuta yako unaweza kuyapasha moto kidogo, ikasogea hata kwenye digrii 40, alafu ndio ukachanganya. Inachanganyika vizuri na uji unatoka ukiwa ni mlaini wa kumimina tu. Kule mwisho itatoka na nafasi, kule kesho utaona nafasi. Kwa chini. Awamu ya kwanza imeisha, tunaisubiri mpaka kesho. Ikisha kuwa imeganda vizuri, tutaitoa kwenye hizi moldi, alafu ikae tu sasa kwenye joto la kawaida. Kwa hiyo hata kama mtapeana, si mtauziana, mtafanyaje, lakini itasubiri mpaka wiki 2. Kaa nayo sabuni yako mpaka wiki 2 ndio unaitumia. Sawa? Haya, ngoja nipime. 41.9 kutoka 41.9 45.
Peni maiki nachanganya.
Nimefanya maiki
Pole, umechoka mama.
45. Haya, iko 45. Sasa tunachanganya. Kama ukiona kwamba joto limeshuka, umechanganya, badala ya kuchanganyika kuwa maziwa inakuwa kama mafuta yamegandaganda, ujue kwamba ni joto limeshuka. Kwa hiyo unaweza ukairudisha jikoni ikapata joto kidogo, ikachanganyika vizuri, alafu ukarudi kuipoza. Joto linasaidia uchanganyaji. Kwa hiyo joto likishuka chini zaidi inafanya haichanganyiki, ina mafuta yanaganda yanajitenga. Sawa? Haya, tunachanganya. Naomba mmoja achukue haya mafuta achanganye humo. Changanya yote. Mimina yote. Haya, tunachanganya vya awamu ya tatu.
Ili baada ya hapa tunasubiri tu ipoe. Kwa hiyo awamu ya tatu tuna aha, leta aha hapo tumimine. Chupa hii hapo, hii hapa. Hivyo vyote vitatu visogezeni hapo, vyote vitatu. Haya, hiyo chupa kubwa ndo aha. Mimina yote. Niweke wapi? Sema sasa pako chini hapa na meza inazuia hapo katikati. Si ungesimama, mimina. Ni zito sana. Yaani ila hapa tunamimina tu. Chukua hiyo nyingine, mimina nusu, tutasikiliza harufu. Hiyo ni perfume. Aha, tumeweka 250 yote. Lakini perfume tunaweka kwanza nusu. Imimine tu, mimina nusu. Haya, weka kwanza hapo. Kama harufu haitoshi ndo tutaongeza. Hiyo ni cool water niliyoweka perfume. Haya, hizo hapo vinatakiwa tuweke vidonge 30, miezi 30. Kila kidonge kimoja ni miezi moja. Kwa sasa mtavimimina, mtavikata, alafu mimina. Kazi yako umemaliza. Vidonge vya vitamini E. Vitamini E. Hapo tumeongeza hii vitamini E vidonge. Alafu kuna microcare iko kwa hapo pembeni ile. Yaani kuna microcare hapo. Kichupa cha miezi 100 sio hicho. Microcare.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Usiweke hivyo. Tunakata tunamimina. Naomba huo mwiko. Chukua mkasi ulikuwa hapo maeneo fulani mtafuta. Sogeze kule. Au tusogeze tuweke pale waendelee pale. Bebeni tuweke pale. Hiyo ndio nini madam? Hii ni preservative. Microcare.
Patia tena.
Shower gel tutakoroga kwenye ndoo hii hapa lita 20. Ndoo ije tupu, tuanze kukoroga ikiwa tupu.
Zote mbili fungueni mweke, alafu hatua inayofuata ni kupima chumvi. Haina madhara, haiunguzi mikono, haifanyeje. Mimina, tunaimimina kwenye ndoo. Sogezeni hapo katikati kidogo, au huku nao wachungulie hapa hapa hivi. Hapa. Haya, nazimimina hizo silesi zote mbili. Sogeza mwiko usizibe.
Tayari.
Haya, pimeni, pima chumvi. Tumeweka kikombe, tumetoa uzito, imekuwa 0.
Ngoja kukatia
Mkasi, mwenye mkasi nani?
Ah, ngoja nafungua tena.
Wamefungua gramu 800.
Imezidi. Imezidi vizuri. Zinashika tu. Hapo sawa. Eh? Imeongezeka kidogo.
Changanya hapo. Gramu 800 ya maji. Haya, kwa hiyo wanakoroga mpaka ichanganyike vizuri, itoke kwenye ile hali kama ya mafuta mafuta mliokuwa mnaiona ya silesi, alafu iwe kama cream, yaani inakuwa kama povu, povu inakuwa nyeupe, yani kama cream. Hapo unaona iko sawa sasa kuanza kuweka maji. Naamini mnaandika hizo hatua vizuri.
Sasa. Nimesema yaani machemu.
Naonja harufu.
Unasikia? Unasikia?
Wow.
Unasikia?
Ni kweli jamani, imeshakuwa lotion.
Lakini imeshaanza kuwa lotion kwa Mwambie aje huku.
Haya, tayari, ngoja nikuonyeshe tu tuwaoneshe. Mnaiona ilivyokuwa?
Chukua maiki.
Au tunyanyue na au tunyanyue na kindoo.
Weka maiki hapo. Weka maiki hapo.
Haya, ikifika hatua hii tunaanza kuweka maji ya kulainishia, ambayo maji yetu ni lita ngapi? Ehe, kwa hiyo sogeza hiyo sufuria tuanze kidogo, kwa sababu tunachanganya kwa mkono. Haya, koroge, unakoroga mzunguko mmoja hivyo. Sasa hayo maji unaweka baada ya hapo utakuwa unaweka lita mbili mbili. Nini kitakachokuongoza kwamba sasa unahitaji maji ni kwamba inarudi kuwa nzito, huwezi kuendelea kukoroga. Kwa hiyo unaweka maji alafu unakoroga, ikiwa nzito tena unaongeza maji. Wakati naweka usikoroge, na maji unamiminia pembeni ili usijaze mapovu. Sema lita mbili mbili havijajaa lita 2. Haya, sasa wakati unakoroga unaanza taratibu kwanza kukoroga. Ikiwa nzito kidogo, unaona imeshikana, ndio unaongeza spidi. Ukianza kwa kasi, ikiwa na maji mengi itatengeneza mapovu. Haya, hivyo ukiona tumeshikana shikana unaendelea. Haya, huku watu walio hapa kuonje. Nakwambia uje mcheze nyinyi nikuwekea hapo afu usaidie kukoroga hii.
Ishaanza kuwa nzito sasa.
Haya.
Ishaanza kuwa nzito kabisa. Uji. Mwalimu, imekuwa nzito.
Ongeza tena maji hizo lita 2.
Mkononi unasikiaje kwamba ina texture ya nzuri, harufu? Matokeo mengine utayaona baada ya kupaka, lakini haya ya kwanza kwamba ukipaka, je, mafuta mafuta ukoje? Waonyeshe wengine.
Madam imekuwa nzito tu.
Ongezeni. Niwaambie kwamba kinachokuambia uongeze maji ni kwamba imekuwa nzito, haiwezi. Iko hivyo.
Ya moto.
Wakati huo mnahesabu maji mnafikiri na sita.
Kwenye marejesho.
Kama kumbuke basi mtaangalia.
Wape hawa huku watu wasipate
Ambaye hajapata anataka kuonja, raha jipe mwenyewe, alete aje mtu achukulie, kila mtu aonje. Unaweza.
Naona kuonja.
Mpaka na ya kesho.
Mwambie apakane ya kesho.
Imekuwa kama nini?
Wameoga wanapaka losheni.
Nzuri.
Hadi usoni, hadi miguuni, hadi nyayo zinalainika.
Bado hajakamata sana.
Unaonaje texture? Na feel cool.
Kadi ya kesho.
Usigusishe, usigusishe. Si maji yalileta mengine kwenye ndoo nyekundu, maji hayajafika mpaka ndoo ijae.
Kwa hiyo maji yake mengine
Yaani losheni hii hamna mtu anaweza kukataa kuipaka. Unajua watu wengi wanasema mimi sipaki losheni kwa sababu kwanza, yani mwili haupati unyevu wa kutosha.
Utaniwekea humu niondoke nayo.
Lakini hii unyevu ni wa kutosha.
Mtu ataniwekea kwenye chupa niondoke nayo.
Lakini pia mwingine anasema sipaki losheni kwa sababu inatoa majasho. Hii utatumia hutatoka jasho.
Hivi vichupa viwili tu.
Kwa hiyo yaani unakuwa na ujasiri wa kuiuza kwa sababu ni kitu ambacho kina uhakika, japokuwa ni gharama kidogo kuitengeneza.
Imejaa vizuri eh? Hiyo imejaa vizuri.
Lakini mtu akiipaka ataitaka tena.
Unanukia?
Na uonje. Mpishi wa shower gel.
Haya.
Hii ni lotion au ni shampoo? Ile
Haki ya nani ni lotion ya ukweli?
na ya kesho.
Mpaka vinne hii ya.
Siogi leo. Sitaisha.
Hiyo natumia baada ya mwezi mmoja.
Yaani kwa kweli mimi kuoga kila saa.
Vipi kidogo sasa hivi? Uzito? Eh? Bado. Naanza kuachilia achilia.
Hatua inayofuata tunaweka CAPB lita 1. Hii hapa, fungua, weka. Mimina. Hiyo ni CAPB. Kemiko ya pili kutoka ile ya kwanza ambayo tumeanza nayo slesi inayofuata CAPB. Kwa hiyo hii ndio tunaiweka katika awamu za ukorogaji. Baada ya kuweka maji, kumaliza kiwango chote cha maji, inayofuata ni CAPB. Hapo maji hayajakamilika, lakini tumesema tukoroge kwanza, hapo tutakuja kuongezea maji yakamilike, ikamilike 20. Haya, tunakuja glycerin nusu, hatua inayofuata, endelea kukoroga CAPB. Hiyo hiyo ndio tunaweka.
Glycerin.
Hiyo ni glycerin.
Endelea.
Malizia akoroge.
Nini? Nikaanza kuchanganya sasa hivi nikarudisha nikifikiri
Awamu hiyo inahitaji kidogo msuli. Dada anaweza kapisha mwenzetu aliyejaliwa msuli
Mpe kaka akusaidie.
akasaidia hapo, inakuwa imekuwa nzito, kwa hiyo inahitaji
Nasema au tusogeze huku.
Mtoto asije
Eti unataka
Mimi amesema
itawekwa kwenye group.
Alama zinatumika.
Hiyo mama Atape anajua cha mimina zote.
Perfume, perfume. Toka.
Hiyo perfume ni apple.
Hapo. Hapo tu hivyo. Yaani tuseme ina flavor hapo ndani yake. Na hiyo ni
Hii hapa ni microcare kwa ajili ya kuitunza iishi kwa miaka.
Miwili. Weka.
Microcare. Microcare.
Au unaweza ukasema DMDMH, bado uko sawa. Mililita 20, mililita 40. Huku ni tumeweka 20, 20, 20.
Eh, miaka 2.
Tumeweka 40.
Nini?
Ndio hiyo hiyo 40 tumeweka.
Ah, ile ile micro.
Kila milzi moja, kila milzi moja ni lita, kila milzi mbili inatunza lita 1. Kwa hiyo hapa tuna lita 20, tunatakiwa milzi 40.
Sawa sawa.
Sasa tumeweka epo, kwa hiyo tunataka hilo epo angalau liwe jekundu jekundu, si ndio? Niliagiza nyekundu, kumbe ameweka pinki, kwa hiyo sio mbaya, ila epo inabidi liwe jekundu jekundu. Kwa hiyo basi tunaweka tu pinki. Hii rangi inakolea sana. Chota maji kidogo weka. Kwa sababu ni ya unga, unatakiwa kuiyeyusha, ongeza kidogo. Unatakiwa kuiyeyusha, ifunge, alafu tikisa. Haya, weka tone, usiweke mingi, inakolea sana. Weka tone kwanza.
Tena.
Sasa matendo hayo yote yanayofanyika, mitambo iko pale hadi kujaza, ila usianzie kule, unaanzia hapo. Unaelewana? Pale ili kuna mtambo unabonyeza hapo, inajaza tu, unajaza, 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 ila safari inaanzia chini. Unaelewa? Tunafundisha watu kuanzia chini, msije mkakata tamaa bure. Kwanza kuambia sababu mtambo wa kutoa sabuni milioni 12 ipo,
Imezaliwa imezaliwa na rangi maalum ama
lakini watu wananunua kila siku. Kwa nini wasabato ndio hawana? Ah, hiyo mimi nashangaza kweli.
Au ni ngumu sana.
Sababu wanasubiri kwenda mbinguni. Unadhani unaenda mbinguni umechakaa? Yaani iko hivi. Yaani jamani, nikwambie kitu kinaitwa mindset, mawazo, mtazamo.
Yes.
Hiyo ndio maana Mungu anaanza na usiogope. Umeelewa? Hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu tu Yoeli 2 anasema msiogope. Sababu shetani analeta uoga. Umeelewa? Na kuanza ni nusu ya kumaliza. Anasema starting the half done. Alafu shetani akaleta methali inaitwa Rahisi.
Lakini itatosha.
Unajua tumeanza kwenye maji ambayo hata hayana mguu wala kichwa.
Wewe ushaikubaliwa.
Unajua hilo? Mimi si mwalimu wa biolojia. Sasa mwanzo rahisi au mwisho ndio mgumu? Mwisho mgumu, haleluya. Mbona wamechoka? Hamna kuchoka. Yaani dakika hii umechoka. Alafu kwa mambo mazuri huwa unachoka haraka. Ila shuleni kule unaenda asubuhi mpaka saa 9.
Hatujachoka
Alafu unarudi tuition mtu yule yule. Ila Sabato ikifika saa 2 aenda muda umefika, umefikaje saa 6 shuleni tunakaa asubuhi mpaka usiku na tuition. Tena mwanao unapeleka na tuition, katoto kadogo. Na hayo ndio mambo ya Mungu ya shetani amewekea ugumu fulani, si ndio? Na mambo ya Mungu ndio kama haya. Yaani mambo ya utafutaji mali ni mambo ya Mungu mwenyewe, tunaelewana? Usiogope. Mwanzo ni rahisi, ila mwisho ni mgumu sana. Kuingia mbinguni ndio mwisho wake, si ndio? Yaani wewe ruka ruka. Yaani kwa hiyo tunaanza kukoroga hivyo, ila ukija viwandani kule, na tumeviweka viwanda kwa ajili yako. Yaani ukitaka kuja kukoroga pale lotion zako, tunakubonyezea tu mtambo, unakutolea kapa, tunakupakia kwa jina lako, ondoka. Eh? Shilingi ngapi ndio nini? Kwani unajua umetumia bei gani leo? Unajua nyinyi msende haraka. Simeona ile chati niliweka pale. Tutafuata chati ile ile pale. Ehe, stress bei gani? Yaani usiogope na faida unapata. Sisi tunafanya. Alafu hakuna uchoyo. Wajasiriamali wengi wana roho ya Ibilisi. Ni wachoyo. Wanajifanya kuficha ficha. Mungu angeficha ficha ungejua wewe sabuni inatengenezwaje. Ingeficha ficha ungejua chemicals ni.
Umetoka eh?
Aliyaficha madini kwa sababu ya dhambi. Ndio maana akaweka chini, lakini watu wanayafuatia huko. Si unajua? Si zamani alikuwa nje. Tungegombana ujue kama angekuwa huko juu juu. Lakini unajikuta wewe umejua kitu fulani. Bwana we kumwambia mwenzako. Kuna mtu mmoja hapa ananiambia Mbezi wanasaga karanga. Yuko hapa. Anayesaga ni mteja wangu. Yaani anayesagisha ni mteja wangu, nimemuuzia mashine. Kwa sababu mashine za karanga za kukaanga na kukaanga. Kesho tutakuja tufanye hapa live. Eti akienda kule mara oh sijui hizi anayetengeneza ni mume wako, mume wangu wako ndani. Yaani mume wake ndo anayetengeneza. Sawa. Yaani hataki kutangaza.
Anaanza kujitangaza yeye mwenyewe ili mtu amwambie
Sasa hata ukitangaza utanunua, yaani utawauzia.
atakuja kununua.
Mimi nimefundisha ufundi ule pale vijana 41. Alafu hata mmoja hayupo kwangu mpaka sasa hivi. Wewe unasema na nimeumwaga kwa 100%. Umenielewa? Ninachojua ni hivi, baraka zangu sio zako. Kwa nini? Fingerprint yangu hata baba yangu sijawahi kufanana naye. Yaani mimi ni mmoja tu duniani na mbinguni. Kwa hiyo hata nikikupa yani vyote. Sasa wapo wa vijana wanaotengeneza vile vile. Tena wengine wako. Yaani ukitoka tu kwangu wameweka kijiwe hapa. Wafanane na mtani. Watafanana. Mimi ninachowaambia hata juzi nilikuwa nimewatembelea, nikamwambia sikiliza, endeleeni kufanana na mimi, lakini tufanane kuingia mbinguni pamoja. Maana ndio mwisho. Iko hivi. Hamna haja ya uchoyo. Hivi angekuwa mchoyo angekupa. Unatakiwa wafundishe vyote lakini kamoja usiwaambie. Huo ni uongo. Kwa hiyo leo angetufundisha na mbinguni kesho aingie, si ndio? Sema tudanganya. Kwani uongo si ni uongo? Ni sawa sawa unaweka lebo yako kwamba bidhaa yako ina parachichi afu haina. Yaani mafuta yako ya kupaka yanakusaidia kwenda jana, si ndio? Kwani unatubu nini? Sio flavor. Rangi ya kijani, kwani parachichi ni rangi ya kijani? Si mmeona mafuta pale ya parachichi, kwani yana rangi ya kijani? Yaani iko hivi, bidhaa ya mtu wa Mungu inatakiwa iakisi nguvu ya Mungu.
Mungu ni mkweli. Umeelewa jamani? Wewe unaandika kwenye lebo huku gramu 5. Alafu ndani umeweka gramu 4 na pointi 5. Hiyo ni ukweli. Ndio maana kuna mawakala wa vipimo wakigundua huko umesema humo ulichoweka ni kilo 2.
Hello. Haya, ngoja niwaambie. Sasa naiona shower gel yetu, eh? Dakika moja tunamaliza.
Wow.
Shower gel yetu umeiona jinsi ilivyo, ni nzito.
Mnaona? Unatakiwa ukafanye sio
Umeiona? Ni nzito kabisa, ina rangi nzuri na harufu ni nzuri.
Ubarikiwe mwalimu. Ubarikiwe mwalimu.
Sasa yeyote ambaye yuko hapa anaweza kutengeneza. Kabla hujapata mashine, mashine hiyo hapo
Yes.
ambayo tumetengenezea. Kwa hiyo usiogope, inaendelea ku apply kwamba inawezekana.
Na usipende bure, mwiko nao unauzwa. Na ndoo nayo inauzwa. Ndio.
Ukishaanza kutengeneza hapa, ukipata hela sasa, yani hapa inakuwa ni namna ya kupata hela ya kupata mashine ili upunguze ile nguvu ya kukoroga.
Yeah.
Tunaona tumetumia muda mrefu, lakini unapokoroga kwa mashine ni dakika chache sana unakuwa umeshamaliza. Alafu inapunguza na nguvu kazi na nini. Kwa hiyo tunakwenda huko, ila inawezekana kuanzia hapa kutafuta mtaji wa kununua mashine. Tuko pamoja?
Amena.
Amina.
Kwa hiyo hapa imekamilika. Kesho tutaipima pH na kuipaki, kwa sababu hapa inatakiwa ikae saa 24. Itakuwa imeiva vizuri, rangi imekaa vizuri, inaonekana upande wa pili. Ukiiweka kwenye chombo inaonekana upande wa pili. Kwa hiyo hapa haijawa jeli, ina mapovu. Kesho itakuwa imemaliza mapovu asubuhi, kwa hiyo tutapaki, alafu tutaweka lebo.
Sasa kuna mahoteli wanahitaji Zanzibar.
Joel,
Kama unatengeneza niletee nikuonyeshe soko. Juzi tuna kambi za jeshi nyingi sana tunazo supply hand wash kwa kutumia mbinu tu za Roho Mtakatifu. Umeelewa? Maana kama huna huyo naye pia ni changamoto. Iko hivi, eti wananunua kale ka Biox shilingi 3500, uongo kweli?
Wewe
Alafu dumu la lita 5 lililojaa kimiminika cha hand wash ni shilingi 10,000. Vinaingia hivyo vya 3500 vinaingia 10. Kwa mimi naenda kuwafungia zile pampu. Kwa sababu wananawa mikono wao wanajeshi maisha yote. Nawafungia pampu hapo naambia achukua 10,000 hilo hapo. Wakaanza akili zinarudi. Maisha zilipotea. Ila umepata soko la kudumu, si ndio?
Kwa sababu atakuwa na yes.
Yaani nawaelekeza masoko, maana mshaanza kutekewa. Tunauzia wapi? Unaanza kuuzia nyumbani, wewe si unaoga? Eh? Mwanze kuogea hiyo. Ukishaanza kuogea wewe umeona ni nzuri. Unaenda kwenye maeneo wanayooga. Si unajua maeneo wanayooga? Mahotelini. Alafu hata jirani yako naye anaoga. Unasikia? Na watu wote wanaoga.
Haya.
Wateja wote wapo.
Tufunike, chukua mfuniko, funika, afu tufute hapa tujaze lotion.
Usiogope. Uoga ni changamoto.
Ishakamilika.
Nitakuja kuwafundisha marketing pia. Marketing. Masoko.
Funika hapa.
Unaweza ukatengeneza hapa bila kuangalia mpaka vina expire.
Haya, chukua ile pale. Weka juu ya
Bila kuangalia namna hii.
lotion.
Huku Mungu anakuambia nchi na vyote vijana ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao.
Weka juu ya hii.
Sasa tuende kwa hao wote wakao, ndio wateja wako.
Sasa
Umeelewa jamani, watu wa Mungu?
ule mfuko ule fute hapa.
Mwalimu ubarikiwe sana.
Amina, tunapaki lotion imeshakamilika.
Yes.
Kwa hiyo inapakiwa kwenye chupa.
Mpango wa Mungu anasema fanya kazi kwa siku 6, utende mambo yako yote, utapata hela.
Naweza tukaanzia hapa ili kashakuwa isiwe.
Unasema
Tukaanzia hapa kashakuwa isiwe.
sasa mimi nawawezesha kitu kimoja. Njooni Kibaha, kile kiwanda cha Mtanga Natural Product Kiwanda kinajitegemea, kina mitambo yote ya kisasa. Nimeweka pale wajasiriamali wanatoka Arusha. Nimesema wanatoka Arusha. Ernest anawaambia Kibaha picha ya ndege. Serikali imeniwekea lami dada, mna lami mpaka kwenye kiwanda. Yaani Mungu huyu mwache aitwe Mungu. Lami kabisa na mistari kabisa imekaa huku na huku. Sio lami ya ile mtaani ya standard. Kwa hiyo ukifika picha ya ndege njia inaenda magereza ndio inaenda kwa watu wa Sabato. Faraja ile lami imekuja kwangu. Simuona imeishia pale pale. Sasa kwamba ukifika picha ya ndege bodaboda yoyote mwambie nipeleke kwa Mtanga wanapotengeneza mashine, umefika. Najulikana na waraibu wote duniani. Tunaelewana? Na wabodaboda wote. Kwa hiyo kama unakuja hata na gari lako una drive bodaboda na kwanza ukiona tu hiyo lami ipo kushoto, unaifuata tu, ikiishia lami tu utaona magodauni upande wa kushoto. Hapo ndipo kwa mtumishi wa Bwana anamsubiria Yesu, huku anatafuta mabilioni. Wewe unamsubiria Yesu kavu kavu, haiwezekani. Mwisho utaanza kumwambia Mungu upo kweli. Sasa kwani hata wakati Yesu yuko msalabani alikuwepo? Kwani wewe ukining'inizwa kwenye mambo yako Yesu hayupo? Mungu yupo. Yaani iko hivi. Watu wa Mungu, hebu tubadilishe mielekeo ya kumfuata Bwana. Unanielewa? Yaani injili ni jumla ya maisha yako unayoishi kila siku. Hivi unajua kula kwako ni injili, kutembea kwako. Mwalimu, ualimu wako ni injili.
Amina.
Mimi ni kwa mwalimu mstaafu, kila siku watu wanalalamikia serikali. Akitoka kulalamikia serikali anamlalamikia headmaster. Akitoka headmaster anamlalamikia mwalimu wa zamu. Wanalalamikiana, baadaye wanapigana wanaishia. Sasa usilalamike, ingia kazini.
Amina.
Kuwa na matunda mengi. Jamani, tumeona matunda hapa eh? Kumbe hata uzalishaji huna tunda moja, tuna tunda la sabuni, tunda la lotion, matunda yote waweza kula. Wewe ndio unatengeneza sabuni tu, utabaki umaskini bwana. Kuwa na mambo nini mengi.
Akina
Hivi mafuta petroleum jelly kesho, si ndio?
ya kutengeneza ya maji
Yaani ya maji. Yaani nyumba ya Mwadventista Msabato inakuwa ni nyumba yenye viwanda. Napatikana siku gani? Mimi napatikana siku yoyote tunapopanga appointment, ila ukija hapa sasa hivi viwanda vyote vinanguruma. Nimeajiri watu zaidi ya 40. Ndio maana nasema tufungue viwanda tuwaajiri vijana ndani ya kanisa.
Wanapaki.
Eti mpo watano, eti watano ndio mnaonekana mna vihela hela, mnaonekana. Eti vihela vyenyewe haviajiri yoyote ndani ya kanisa, una hela bwana.
Amina.
Tengeneza ajira.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tena uwaajiri watumishi wa Bwana ndani ya kanisa. Usianze kusema Wasabato ukiwaajiri mambo hayaendi, huo ni uongo. Waajiri watumishi wa Bwana ndani ya nini? Kwa sio wote tutajiajiri, sio wote watajiajiri. Wapo wengine watakuwa ni wavivu. Hao inabidi tuwatume kwa jina la Bwana kwa kuwapa ajira. Njoo inbox. Masharti hamna masharti. Masharti uwe muombaji. Usianze viwanda bila kuomba. Tunaelewana jamani? Masharti pia usiwe na ndimi mbili, mara kwa Kalumanzila, mara kwa Bwana. Eleweka. Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 2 ile pale. Yaani usisikie tu maagizo ya Bwana, yatunze. Usiyatunze tu, uyafanye. Alafu sio nusu nusu, yote. Alafu Bwana aangalie kwamba utafanya yote, ila mwelekeo wako ni wa kufanya yote. Tunaelewana jamani? Wewe lingine unasema yaani hii mimi hasira imenishinda kabisa. Sasa wewe unamiliki dhambi. Asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini mmebarikiwa. Tuwapongeze wawezeshaji wetu kwa kuwapashia. Pasha tuchome mara tano kwa mama matano, kwa Mr. matano. Tuanze. Pasha, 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 pasha ya choma. Haya, tunapasha kwa Mr. hapa. Pasha, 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 pasha.
Unapokea? Na Mimi nimejua kuwapokea.
Choma. Amina.
Na mimi nayapokea, ila nayapokea uanze viwanda.
Sasa
Tuache story nyingi. Nimeyapokea.
tumeshauriwa na mama, hii bidhaa isipewe bure. Ili kopo ni shilingi 10,000 kulingana na ingredients zilizokuwepo kwenye hiyo losheni.
Iuzwe.
Kwa hiyo utakapokwenda kuitengeneza, wewe unapaswa kuiuza kwa shilingi 10,000.
Haleluya.
Lakini leo kasema kwa kila mtu aweze kuinunua kwa shilingi 5,000.
Wow, simpige makofi.
Losheni yetu imekamilika, ni ATAPE Magomeni Body Lotion mils 250 for all skin type.
Kwani bado wanakuja, tafuta
Nyosha kidole, chukua losheni yako. Basi ngoja tuorodheshe majina. Mwezeshaji ameomba tupige kwanza picha, tukimaliza ili baki katika kumbukumbu ya kanisa. Tukimaliza wale walioorodhesha majina 5,000 unachukua losheni yako.
Halo. Nimeiona ile, nipo kwenye congregation ya watu hapa, ndio nataka nikae nitulie sasa, niko nani nikujibu. Shikamoo.
Wengine waje waweke lebo au watakosea.
Nataka kuwapa kila mmoja.